Niko na watu wawili wananisumbua sana.
What?
Niko na watu wawili wananisukuma sana.
Mambo bado.
Simuwaambie jameni waniendeshe polepole. Hawa watu wananihangaisha sana.
Wewe unababaika nini?
Nimeleta malalamiko kwenu.
Look at this.
Nimekuja kuwashtaki kwenu.
Sir, please and please and please.
Hi cousins. Hi cousins.
Sasa ameanzisha jina ingine anajiita cousin.
Cousin sio ukabila.
Wewe mtu mjinga sana.
Anybody who is against Ruto is your cousin.
Sisi ni makazi.
Oh my God.
Iwe ni Mkalenjin anapinga Ruto, iwe ni Mjaluo, iwe ni Muluya, huyo mtu ni nani? Cousin yako.
Mtu ya soprano.
Mimi ni noma si noma.
Chai.
Mimi ni fire si fire. Mimi ni fire si fire.
Shut up everybody. Listen.
Mimi ni noma.
Mtazamaji.
Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire.
Jesus Christ.
Nani ana base? Mimi. Nani ana
Debe tupu haliache kupiga makelele.
Wewe William Ruto, mambo ya familia unaingilia wapi?
Debe tupu haliache kupiga makelele.
Kwenda tafuta kazi ni yako Raila huko mkae na yeye.
Unatisha nani?
Nitakosana na nyinyi.
What?
Haki ya Mungu nitakosana na nyinyi.
One time.
Ati saa 10? Ah, bana. Utachelewa.
Siwezi.
Bana.
Oh. Oh.
Hapana. Nyinyi watu ya Makindu. Watu ya Makindu. Haki ya Mungu nitakosana na nyinyi. Haki ya Mungu tutakosana. Ati mwauke saa 10 kufukuza Kasongo? Hapana. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Ruto must go. Ruto must go. Aenda kwa mama yako.
What are you saying?
Aenda kwa mama yako. Hata huna akili. Tutaenda nenda wapi?
Jesus Christ.
Na kienda tufaidike na nini? Na mwingine akiingia sasa huyu anakuwa dangerous kushinda Ruto. Tena muweke mwingine akuwe dangerous.
Please, please, please.
Sio Ruto, ni Raila wataki. Wanatupima hapa. Ati Ruto, Ruto 5 pumbavu nyinyi.
Sasa ndio kuchohe.
Ruto naye ni 10 bila break.
Allah. Allah.
Na ukiweka break utapigwa na utapigwa zaidi. Mimi ni naye niko kwa serikali.
Mtu anasema Ruto 10 bila break na hata kujoa hajanyoa. One time. Makazi ni makuzo, mashemeji tuko pamoja.
No.
Hiyo upende usipende, ulie usilie.
Chai.
2027 TikTok, Facebook, Instagram, X, YouTube tutakuwa live tunamulika kura.
That's good though.
Na ukijaribu kuiba tunakata mkono.
Allah. Allah.
Hatubembelezi. 2027 wewe ukijaribu kuiba kura ya Gen Z.
Allah.
Wewe.
Ile pini alikuwa anataka ni kuleta mtu wa soprano aseme ho.
What?
Ai. Ai.
Wewe unasikia Ruto mwenyewe alisema mambo ni mangapi? Matatu.
Hold it, hold it.
Wame Kenya, uende jela,
Continue.
Ama uende mbinguni.
Najua wale watu wanaongea kwa madharau huko barabarani hawana track record yoyote. Mtu hajafanya kazi yote. Si mimi nimekuwa waziri wa interior wa taifa la Kenya. Si mliniona kule Lamu nikipigana na Al-Shabaab?
Enough is enough.
Mimi binafsi sio kutumana.
Have you heard me? Enough is enough.
Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab.
Ni buri wewe.
Nimepigana na bandit.
Tashindwa na watu ya siasa hapa kidogo, watu kidogo hapa.
Wakisii wanasema one term president. Hapa Nairobi tuko na Wakamba
God have mercy upon us.
wanasema one term president. Hapa Nairobi tuko na Wakikuyu wanasema one term president.
Hey.
Hapa Nairobi hatutaki kura ya Waluhya 100%.
I say, what are you talking about?
Ruto akichukua 50 tunataka 45. Akichukua ya Wajaluo 70 tunataka 30.
Jesus.
Kura ya Wajaluo tunataka hapa Nairobi ni 30%. Si hata 40, ndugu yangu.
Hi guys, mko aje? Na hope your weekend is moving on well. This is Dawoh KE. Thank you very much for watching. Thank you very much for coming back. Kama kawaida nimerejea with something new. Your request nimeidrop, au sio? So kama huja send yako, uko na opportunity ya kuniambia nikutengenezea vida gani, then ita come in the course of the week. So leo ni Saturday, there is a lot of things. Kuna speculations, kuna hashtags, kuna suggestions. So by the way, nimeona kuna suggestion moja fiti sana. Mtu amesema saa hii inafaa mtu akishikwa na polisi apelekewe watu wa prison. Hapo mi naona hiyo wazo iko fiti, cause prison wardens ni watu wametrainiwa namna ya kuhandle suspects. Hawata kugonga gonga, watakuweka vizuri mpaka siku yako ya kufika mahakama, ya kwenda mahakamani ifike. So mi naona mtu alikama up na hiyo idea, huyo mtu anafikiria. Hiyo sio blunder, hiyo iko fiti sana. Na by the way, hii suggestion imeletwa na Justina Wamae, ule former deputy party leader wa Roots Party ile ya Wajackoyah. Yeye ndiye amesema sasa inafaa AP wa hand over hizo duties kwa Kenya Prisons. Ukishikwa unapelekwa prison direct. Yaani hizo cells zitolewe kwa police stations zipelekwe kwa prison service. Hapo mimi naona huyo mtu ametumia akili mazee. Cause hawa polisi ni kama hawana hiyo experience ya kudeal na suspects. Utafika huko wakugonge gonge, wakugonge gonge, ishe umeumia. So hiyo suggestion mimi naona iko fiti. Alafu tukisonga mbele, nimeona sasa mtandao imetulia. The online feud between Kenya and Tanzania iliisha. Sasa watu wanashughulika na mambo tofauti, au sio? Na hiyo ndio mtandao yetu. So pia nimeona jana kumekuwa na maandamano kidogo, but hiyo ni kawaida. Kama ulikuwa huko unaweza tuambia hapo comment section mambo ilikuwa vipi. But tukimove on, ningependa ku big up my Mbogi, akina Frank, kuna Mchelsea, kuna Philad Threa, kuna nani mwingine alisema anaitwa Garangu wapi kama kawaida, alafu kuna Peter Ngui. Hawa ni wale wenye lazima tu waonekane, au sio? Kuna wengine but huwa hawa comment, but wamesubscribe, huwa hawafanyi, but wako tu. Pia nyinyi salute sana. So kesho nitawaletea something new. Wale walikuwa wameuliza niletea ya Soprano ama ya Deputy President Kindiki aki react after wamesema ako na Soprano, I think nimefulfill your promise. So tupatane kesho. I wish you a nice time. Goodbye.